Baada ya serikali kutangaza operesheni ya amani katika eneo la Kerio kufuatia visa vya uvamizi na wizi wa mifugo, vijiji vingi vya eneo hilo vimesalia mahame baada ya wakazi kutoroka kutafuta maeneo salama. Collins Shitiabai alizuru maeneo ya Orwa na Sarmach katika kaunti ya Pokot Magharibi na hii hapa taarifa yake.
Baada ya uvamizi wa hivi majuzi na mifugo kuibiwa, vijiji vingi vimesalia mahame. Katika eneo hili la Orwa, eneo bunge la Sigor, ni vigumu kuwapata watu licha ya kuwa na idadi kubwa ya wakazi. Wengi walitoroka ili kukwepa mashambulizi, wanyama pekee wakionekana kutawala eneo hili. Baadhi ya wakazi tulikutana nao karibu na kituo cha polisi cha Lous kwenye barabara kuu ya Kapenguria kuelekea Lodwar, wakiitaka serikali kufungua vituo vya polisi zaidi ili kuwapunguzia hofu ya usalama.
Ikaanza saa 9 ya usiku, saa 10 watu wakaanza kuhama, saa 11 watu wameanza kuhama. Nikakaa hapa mpaka saa 1, nikaenda kwangu, nikapata bibi yangu ametoka kuboma. Nikajaribu kutafuta bibi sikupata, mpaka saa hii sijaipata, mpaka saa hii nasikia ako kwao.
Ndio tunasihi serikali yetu ya Kenya, mnapotuona hivi hapa ni Kambi Karaya ambapo sasa watu wametawanyika na watu walikuwa wanaishi kwa usalama, shule zimetovika, watu wenyewe wametovika.
Usiku hakuna mtu yeyote ambaye unaweza ona, lakini tunasihi serikali kuu ya kwamba waingie walete amani katika eneo hili la Kambi Karaya, kwa sababu juzi tulikuwa tunaishi na amani.
Viongozi wakionekana kuanzisha mikutano ya amani, wakazi wakifuatilia kwa umakini na kuonyesha matumaini ya kuwepo kwa amani siku zijazo na kuepusha ulipizaji kisasi na uvamizi zaidi.
Ni amani. Amani ndio itakusalisha kila kitu. Jinsi ambavyo tunahitaji hewa ya kupumua ndio upate nguvu ya kufanya kazi nyingine. Tunataka amani, na Mungu akatusikia. Hapa hapakuwa na duka hata moja. Watu wengi walikuwa wanauawa hapa kama kuku. Hata kuku afadhali unaua na unakula, lakini mwanadamu ukiwawa ukuli, nyang'au tu na wanyama ya porini ndio walikuwa wanakula watu. Hiyo nafasi ilikuja ikapita, na nataka nipeane mbele yenu heshima na shukurani kwa kiongozi ya nchi ya Kenya.
Japo tatizo la wizi wa mifugo limekuwepo tangu jadi baina ya jamii za Wapokot na Waturkana, miaka 3 iliyopita swala hili lilionekana limesitishwa. Hii ni baada ya eneo hili kushuhudia amani kwa muda mrefu, shambulizi la wiki iliyopita likionekana kuyumbisha mchakato wa amani uliokuwepo na kurejesha eneo hili katika siku za awali.
Ndio baadhi ya maeneo ambayo imebakia mahame baada ya wakazi wa eneo hili kuhama wakihofia usalama wao. Sasa wanaitaka serikali kuhakikisha inaongeza maafisa wa usalama katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Kambi Karaya, kaunti ya Pokot Magharibi.